Sema mjukuu wangu.
Unajua mimi nilikuwa nataka nioe mzee wangu. Unajua nimeangalia vijana wengi wa hapa kijijini, naona wenye malika kama ya kwangu. Sasa mzee wangu, vijana wengi sasa hivi wanawake wengine na watoto. Nilikuwa nataka na mimi nioe mzee wangu.
Ni jambo zuri, jambo la kuoa. Huyo mwanamke amefundwa?
Kwanza baba,
Sema mjukuu wangu.
Hivi ni nini maana ya kufundwa?
Mjukuu wangu, kufundwa ni mwanamke aliyefundishwa kukaa na mwenzake, ndio maana amefundwa, amefundishwa.
Ila pia mbona hata yule binti amefundishwa sasa.
Umejuajuaje?
Babu, yule ni binti ni mzuri, kwanza ana heshima.
Mjukuu wangu, sasa nakwambia, wewe acha kutulia, usifanye haraka kuoa. Nitakufanyia sherehe kubwa pale mwanamke aliyefundwa. Sasa mjukuu wangu, ukifanya tu haraka haraka, wewe hizo ni tamaa tu. Ndio maana vijana wengi unawaona hapa kijijini kwetu hapa wanaachika achika tu, sio msichana sio mvulana,
Babu,
yaani ndoa miezi miwili, miaka miwili, ndoa zinaachika kwa ajili ya tamaa. Natakiwa ukae makini sana uangalie. Ndio maana vijana wenzako wengi unawaona hapa mtaani wanaoa, lakini ndio hivyo. Mimi nikaendelea na kazi.
Sasa kama tunavyoishi hapa, kwa binti ananipenda. Sasa nikuja hapa tukaishi, tatizo mzee bana.